Mi kwa jina naitwa Altin Bono Sanga alimaarufu kama BK.
Tuzungumzie safari yako ya kisiasa. Kwa nini uliondoka Chadema?
Ni miaka sasa hujaniuliza swali hilo, lakini nashukuru kwa kupokea swali lako.
Ndio.
Kiukweli kama nilivyosema kipindi kile kwamba maisha ya siasa ni maisha mtambuka. Leo yanakutaka ufanye hivi, kesho yatakutaka ufanye vile. Kwa hivyo kwenye maisha ni vitu ambavyo vinatokea, na siasa kwa sababu ni maisha, ni lazima vitu kama hivi vitokee. Na kama nilivyosema awali kwamba ni wakati ulifika kukitumikia Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa sababu nira, dira na kila kitu kuhusu mimi kilielekeza kwamba ni lazima nirudi kutumikia Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo nikafanya hivyo. Nikaheshimu sana maamuzi yangu. Na sasa ni mwanachama halali wa Chama cha Mapinduzi na nipo huku naendelea na majukumu mengine.
Hujatukana Chadema. Kwa mara nyingi imezoeleka kwamba mtu akihama Chadema lazima iseme vibaya. Wewe inaonekana bado huisemi vibaya Chadema. Kwa nini?
Maisha ya siasa ni maisha ya imani. Imani inafanya watu muamini kwamba ni lazima muheshimiane, ni lazima uheshimu maisha ulioishi kule ulikokuwa, ni lazima uheshimu maisha huko unakokwenda. Kwa hivyo maisha yasikufanye, maisha ya siasa yakufanye ukabadilika, ukabadilisha mtazamo yako, ukabadilisha heshima yako, ukabadilisha mambo maisha yako yani kwa ujumla wake. Kwa hivyo ni lazima uheshimu kule ulikokuwa, lakini ukuheshimu pia unakokwenda, kwa sababu huko nilikulia na saizi nimeamua kuja kukulia huku. Kwa hiyo siwezi
Kipi kilikuvuta kuelekea CCM?
Ndugu mwandishi, ukumbuke kwamba hapo mwanzo tulikuwa na chama kimoja.
Ndio.
Tulipokuwa na chama kimoja maisha yaliendelea. Tukiwa kwenye chama kimoja sisi tumebahatika miaka ya 93, 94, tumekuwa tukihudumu kwenye chama kimoja. Lakini ulipokuja mfumo wa vyama vingi tukalazimika kuhama wakati mwingine kwenda kwenye vyama vingine kulingana na hali ya siasa ilivyokuwa. Kwa hivyo kwa maisha namna yanavyokwenda, nimesema maisha ya siasa ni maisha mtambuka. Kwa hiyo ikatulazimu kwamba sasa tubadilishe maisha, mfumo wa maisha ubadilishe kutoka hiki kwenda kile. Kwa hiyo ni wakati ulifika kwamba tukalazimika kwenda siasa za upinzani kulingana na hali ya siasa ilivyokuwa kwa kipindi kile. Lakini kwa sasa kulingana na mambo ndani ya chama namna alivyo, tumeamua turudi CCM, tuje tuijenge nchi yetu, tufanye mambo, kwa sababu miaka nayo inaenda, maisha yetu hayasimami, yanakwenda. Kwa hiyo kuna wakati unakuwa kwenye harakati, kuna wakati unasema sasa nifanye maisha. Unaona bwana, ni lazima tutengeneze maisha kwa ajili ya vizazi vinavyokuja. Hatuwezi tukawa kwenye harakati wakati wote.
Unataka kuniambia kwamba kila ambacho ulikuwa ukitarajia hukukiona Chadema?
Kama nilivyosema kwamba mambo yanakwenda yanabadilika. Kwamba kuna wakati unaweza ukatamani ukiwa Chadema unatamani mambo yaende hivi, lakini unakuta mambo hayaendi. Unakuta ni upande ambao mambo hayawezekani kwenda kulingana na namna mnavyokwenda, mnaweza mkavurugana hapa, mkapatana pale, mkaenda mkavurugana pale. Kwa hiyo unakuta mambo yenu hayaendi. Lakini kuna upande ambao unakuta upande ule hata kama watapata matatizo, lakini mambo yao yanafanya nini? Yanaenda. Unakuta wanatengeneza misingi, wanakwenda, wanakubaliana, wanafanya nini. Kwa unakuta huu upande unaweza kuwa upande sahihi wakaenda kukamilisha yale malengo, hasa kuelekea utu uzima. Unaamini kwamba huku unaweza ukamalizia maisha yako.
Uchaguzi wa mwaka 2025 unauzungumziaje?
Mimi uzuri nimeshiriki uchaguzi. Nimeshiriki uchaguzi kwa kutumia katiba yetu kwamba unachaguliwa na kuchagua. Mimi nimeshiriki uchaguzi 2015 kama mchaguliwa, kama mgombea, lakini 2020 kama mgombea. Ninaamini uchaguzi wa mwaka huu utakwenda kuwa na ni uchaguzi wenye changamoto za hapa na pale kulingana na namna siasa namna zilivyo, hasa uchaguzi wa ndani ya chama. Lakini uchaguzi wa nje kwa namna ya kata yetu na wilaya, sioni kama uchaguzi kwetu utakuwa mgumu, japokuwa hatutakiwi kubweteka. Ni uchaguzi utakuwa mgumu kwa wastani, lakini ni lazima tutende yale mambo ambayo yatavutia watu kukiamini Chama cha Mapinduzi.
Kwa nini unasema hautakuwa mgumu? Ina maana tayari mna mgombea wenu tayari.
Sisi kwanza tayari tushatangaza mgombea wetu, tumeshamweka wazi mgombea wetu.
Achilia mbali ngazi ya rais.
Ngazi unasema kwenye ngazi ya kata na wilaya kwamba kwenye jimbo kwamba kama hakuna shida sana. Unamaanisha nini?
Hakuna shida kwa sababu mimi niseme tu kwamba ukiachilia mbali kwamba uchaguzi ni lazima ushirikishe, ufuate zile kanuni na sheria na taratibu za uchaguzi, kwamba kila mmoja ana haki ya kugombea na lakini viongozi wale tuliowasimamisha, waliosimamishwa mwaka 2020 wametekeleza yale walioahidi kuwatekelezea wananchi kwa kiasi kikubwa. Kwa hivyo tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi kama ndio mdhamini wa wale wagombea kimeendelea kushika imani kwa watu. Kwa watu wataendelea kukiamini na amini uchaguzi ndani ya chama unaweza ukawa mgumu ndani ya chama, lakini sio nje ya chama.
Unamaanisha nini unaposema unaweza kuwa mgumu ndani ya chama?
Ndani ya chama namaanisha utakuwa mgumu kwa sababu wanachama wa Chama cha Mapinduzi wengi wapo vizuri. Yaani walio wengi wapo vizuri. Kwa hiyo ndani ya chama kutakuwa na ushindani tofauti na vile ukitoka kushindania kwenye vyama pinzani. Yaani kwamba vyama pinzani vitakapokuja vitaleta wagombea ambao mimi naamini kwamba haitakuwa kazi rahisi kushindana na watu watakaowapitisha kwenye Chama cha Mapinduzi. Ndio nasema uchaguzi ndani ya chama utakuwa mgumu, lakini nje ya Chama cha Mapinduzi, yani kwenye uchaguzi mkuu, ushindani utakuwa mdogo sana. Naangalia nazijua siasa, naangalia upepo wa siasa, naona uchaguzi utakuwa, sababu uchaguzi ni mipango. Mipango, mnatenda nini kwa wananchi, mnafanya nini, ndio hayo makubwa watu wanaangalia.
Umezungumzia awali kwamba malengo, makusudi ambayo unakuta wakati mwingine hayajatimizwa ukiwa upande fulani, ukahamia upande fulani ili yaweze kutimizwa. Unataka kutuambia kwamba uko kwenye harakati za udiwani?
Hapana, ni mapema mno mimi kusema sasa. Ni mapema mno mimi kusema sasa kwamba naweza nikawania kiti cha udiwani kwenye kata hii ya Tandala, lakini niseme tu kwamba hata kwa mwingine atakayekuja, akitokea upinzani ajue kabisa kwamba Chama cha Mapinduzi kimejipanga kusimamisha wagombea ambao watakuwa na nguvu, uwezo na nia ya kuisaidia Tandala kuitoa hapa ilipo kuipeleka mbele.
Unataka kutuambia tunaona kwamba wanachama au makada wa Chadema wanapohamia upande wa pili mara nyingi wanapata nafasi za uongozi katika nyakati tofauti tofauti. Na wewe imekuwaje? Ni fursa hii iliyokuja kwa wenyekiti ama ilikuwaje? Ni kama umepewa?
Hii ni dhana. Kwanza mimi niseme tu kwamba cha kwanza kukisifu ni ile Mungu ametusaidia tumekuwa hai. Lakini jambo la pili ni kuishukuru chama ambacho kinakuwa kimekuamini kwamba kupitia wanachama kwa kuamini kukupa ile nafasi. Lakini sio kwamba tuseme wapo wanaotoka upinzani wanakuwa na uwezo, sio kweli. Unakuja kwenye chama unakuta kuna watu ambao wamesimama, wako vizuri, wana uwezo mkubwa kabisa. Sasa ikitokea wewe umepata nafasi, inakuwa imekukuta tu nafasi kwamba wameona wewe usimame kwa wakati huo, uwafikishe utakapotakiwa kuwafikisha basi. Lakini sio kwamba wanakuwa wameangalia uwezo wako sana kwamba una uwezo kuliko wengine. Hapana, tumekuja kwenye Chama cha Mapinduzi tumekuta watu wenye nguvu, watu wenye uwezo ambao sisi hata tulipokuwa upinzani tulikuwa tunawahofia. Lakini tumekuja huku bado kwa nila ile ile kwamba watu wanaheshimiana, watu wanaaminiana. Wametokea kuniamini, wakanipa kijiti kwamba bwana, kwa sasa shika kijiti hiki na ni muda wa kumalizia. Kumbuka kwamba ni muda wa mpito. Shika kijiti hiki, malizia. Wakati mwingine wanakupima imani yako kwamba unaweza. Sasa ili uonyeshe kwamba unaweza, labda upambane kipindi kile walichokupa ili upambanie kipindi kinachofuata.
Unataka kutuambia kwamba kipindi kinachofuata utashikilia hicho kijiti?
Sasa hapo ndio imani ya chama. Imani ya chama na imani yako wewe umefanya nini? Umefanya nini? Lakini malengo yetu kama wanasiasa, mwanasiasa yeyote lengo lako ni kuhakikisha kwamba anapanda. Kama nikiamini kwamba watu wameniamini, lazima nionyeshe imani. Unajua heshima inayoheshimika ndio heshima yenyewe. Lakini heshima usipoiheshimu inageuka inakuwa kitu kingine. Kwa hivyo mimi nataraji kwamba mimi niheshimu heshima walionipa, nitende yale walioniagiza, nitende chama kitakachoniagiza, na niongeze ujuzi wangu, juhudi zangu, tuhakikishe Chama cha Mapinduzi kinazidi kuingia mioyoni kwa watu na Na kufanya yale ambayo tunakusudia kuyafanya.
Ukipewa nafasi leo ya kuzungumzia siasa za Tanzania, hasa upande wa pili, upinzani, ungeweza kusema waboreshe wapi? Changamoto yao iko wapi?
Mimi nimekuwepo kule kwa muda, japo sitaki kuzungumza sana hilo. Nimekuwepo kule, kuna makosa ni ya kiutendaji, makosa ya kibinadamu ambayo tunasema, unajua mambo yote yanayohusu watu wengi ni lazima muwe mnakaa, mnajadili mipango yenu, mnapanga kama nilivyokuta utaratibu ambao uko kwenye Chama cha Mapinduzi, kwamba ni utaratibu kwamba ni lazima baada ya miezi kadhaa mfanye vikao, ni lazima baada ya miezi kadhaa mfanye, na vikao viko wazi, wamebainisha kwamba hiki kinatakiwa kikaliwe baada ya miezi miwili, hiki baada ya miezi mitatu, hiki kitakaliwa baada ya muda fulani, hiki baada ya mwaka mmoja. Kwa utaratibu upo wazi. Sasa kule upande wa pili ni sawa, katiba inaweza ikawa wanataka watu wafanye, lakini unakuta miezi, miaka itakwenda watu hawakutani. Sasa lile haliwezi kufanya watu mkafanikiwa kwenye mpango wenu. Kwa hivyo ni moja ya vitu ambavyo vinafanya wapinzani waonekane kama mambo wanaamua kwa kukurupuka, washirikishani sana. Mambo wanaamua kwa nisingependa kuyasemea sana, lakini ni hivyo tu kwamba wanakurupuka. Vitu vingi wana
Kuna watu wanakaa baada ya muda fulani wanatamani kurejea tena upinzani. Unaona fursa ya baadhi ya watu ambao wamehamia CCM kurejea ikiwemo wewe? Kwa sababu sasa hivi tunaona baadhi ya watu walikuwa wakiamini kwamba labda Chadema iko chini ya Freeman Mbowe, lakini sasa hivi yuko Tundu Lissu. Tumemsikia Dr. Slaa naye akitoka huru hivi karibuni, naye akizungumza kwamba yale ambayo alikuwa anatarajia kuyaona ndani ya Chadema sasa hivi kama anayaona.
Mimi nimesema siasa, maisha ya siasa ni maisha mtambuka. Maisha ya siasa ni maisha mtambuka, yanabadilika leo, yanabadilika kesho. Lakini kwa mwanasiasa ambaye anakuwa amesimama kwenye siasa, ni lazima ujipe vipindi. Ni lazima ujipe vipindi kwamba hiki chama nitakitumikia, huenda labda baada ya miaka 10, miaka 20 nihakikishe tunasimama na hiki chama. Lakini ile ya kutoka mwaka huu unabadilika kesho, unabadilika kesho, unaonekana kama sasa wewe ni msakatonge. Lakini kama mwanasiasa ambaye uko kweli kabisa umeamua kwamba nahama hapa nakuja hapa, nahama hapa kwa sababu hizi, nakuja hapa kwa sababu hizi. Kwa hivyo unakuwa na mipango na malengo. Sasa kama huna malengo, ndio wewe kesho akisema bwana Chadema tukupe udiwani, basi unarudi Chadema. Kesho akisema bwana CCM nataka tukupe uwenyekiti, unakuwa mtu ambaye unayumba, ina maana huelewi unachokitaka. Kwa hivyo ni siasa mbaya sana hiyo.